Naam, bila shaka buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nchini Tanzania Bwana Said Meck Sadiki amevitaka vyama mbalimbali vya waandishi wa habari nchini kuwa na usajili wa kisheria ambao utaviwezesha kujiunga na vikundi vya kuweka na kukopa kwa lengo la kuwa na fedha zitakazowasaidia pale mmoja wao anapopatwa na matatizo likiwemo la maradhi. Akizungumza jijini Dar es Salaam leo wakati aliposhiriki kampeni ya kuosha magari kwa ajili ya kuchangia fedha kwa waandishi wa habari wanaougua maradhi ya saratani na kupooza, Bwana Sadiki amesema mchango wa waandishi wa habari kwa nchi ni mkubwa, hasa katika kuelimisha jamii masuala mbalimbali ya kitaifa, hivyo mmoja kati yao anapougua na kukosa msaada wa matibabu ni pengo kwa nchi.
Kazi ya waandishi wa habari ni kazi muhimu sana katika jamii. Mnatoa elimu ya aina yoyote ile. Sasa hivi tuko katika zoezi la kuandikisha wapiga kura. Wanaofanya kazi kubwa ya kuelimisha wananchi ili wajiandikishe wapate haki yao ya msingi ya kupata sifa ya kupiga kura ni vyombo vyetu vya habari na mengine na mengine na mengine na mengine. Nyinyi mkinyamaza, kalamu zenu zikizima kufanya kazi, basi jamii ya Kitanzania itakosa habari, itakosa mwelekeo na hatimaye inakuwa ni vurugu na kurudisha juhudi za maendeleo nyuma. Kwa hiyo kazi yenu ni ngumu sana. Kazi yenu ni muhimu.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa Mikocheni jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wameitaka halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kuzifanyia ukarabati barabara zilizojengwa chini ya kiwango kutokana na nyingi kati ya barabara hizo kuharibika muda mfupi tu baada ya kutengenezwa. Wakizungumza na Kurasa leo, wakazi hao licha ya kuipongeza serikali kwa kuanza kuchukua hatua za kuikarabati upya barabara ya Migombani iliyopo Mikocheni jijini Dar es Salaam, wamesema kitendo cha wakandarasi kutengeneza barabara chini ya kiwango kimekuwa kikisababishia serikali hasara ya mamilioni ya fedha.
Nawapa pongezi serikali kwa ujumla kwa jinsi watu walivyo, kama hivyo unavyoona hapa. Hali ilikuwa sio nzuri, magari yalikuwa yanaharibika. Unanielewa bwana? Lakini sasa hivi watapata shida kwa muda mfupi tu. Baada ya hapo nafikiri mambo yatakuwa mazuri tu.
Siwezi nikasema naipongeza serikali kwa sababu ni wajibu wao kutengeneza barabara. Na barabara ndio kama hizi sidhani kwamba zinahitaji kukarabatiwa kila wakati. Zinatakiwa zipatikane mkandarasi ambaye anaweza kutengeneza zikadumu kwa muda mrefu kama ilivyokuwa zamani. Lakini sasa hivi siwezi kuipongeza serikali kwa sababu ukizingatia njia hii hapa ni ya muda mrefu sana. Lakini leo ndio wamezinduka. Sasa hatujui kwamba kuna mambo fulani yanajiri katikati au namna gani vipi. Kwa hiyo ni wajibu wao kutengeneza. Wito kwa serikali, tusikumbuke shuka wakati kumekucha.
Na tuhitimishe Kurasa kwa hili. Benki ya NMB imesema huduma mpya ya NMB App itamwezesha mteja wa benki hiyo kupata taarifa mbalimbali za kibenki ikiwemo taarifa ya matawi ya benki hiyo kwa lengo la kumrahisishia huduma mteja. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na meneja wa NMB Mobile Bwana Ruta Nungu wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kwa lengo la kuwaelezea namna huduma hiyo itakavyofanya kazi.
Kwa huduma hii inampunguzia mteja muda wa kwenda branch, inamwezesha kufanya huduma zake pale alipo. Kwa mfano, leo hii unataka kwenda labda mkoa fulani, unataka kujua je branch zinapatikana sehemu gani. Ni rahisi wewe kuangalia kwenye huduma yako NMB app, ukajua branch iko sehemu gani, inaitwaje, namba zao za simu na email yao. Unaweza kuwapata kwa njia hiyo.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu Jumamosi ya hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi na nikutakia utazamaji murwa usiokuwa na bugdha wa mwishoni mwa juma kutoka hapa EATV.